Kwa nini unamchukia babangu?
Babako yupi? Na nani anasema kama mimi namchukia babako?
Ni wewe hapo.
Hebu acha ujinga wako. Ngoja hapa nimalizie tuondoke kwa babako.
Siendi huko. Huko sio kwa babangu.
Mimi nakuongopea.
Ndiyo, unanidanganya. Nataka kunipeleka kwa mganga. Mama, mimi naenda chooni kunya.
Yaani safari kidogo mavi yamekubana. Emfanya haraka uko tuondoke. Aya mapya. Sisi wamejuaje kama mimi nataka nimpeleke kwa mganga? Mbona mtihani?
Kilichonileta sio kigeni kwako. Mamangu atakuja na mimi hapa. Naomba usimwambie chochote kuhusu mimi.
We Sisu! Sisu! Kwani muda wote wako unakunya dagaa au? Muda wote huo.
Mama, maji ya tu.
Sasa kama hayatoki si ndio utoke huko? Emfungua huo mlango bwana. Sasa kinakusimamisha nini? Huoni kama tunazidi kuchelewa? Twende bwana.
Kuna kitu umesahau ndani.
Yaani haiwezekani. Na mimi nilishakwambia wewe usio unacheza na watoto wa Kiswahili watakuja kukuvunja usikii. Aona sasa. Mmefanya fanyaje mpaka akakuvunja kiasi hicho? Naongea na wewe. Yaani haiwezekani. Mimi nakulisha vizuri na kutunza. Mtu anakuja na kufirikisa kipumbavu. Twende akanikoma. Ukura mama yao.
Hivyo mwendawazimu mwanani unachukua kitu gani jamani?
Habari za saizi.
Salama, karibuni.
Samani tulikuwa tunamuulizia babake na huyo mtoto aliyomvunja mkono mwanangu.
Mimi ndo mzazi halisi wa Sisu. Yaani mimi ndo mama na mimi ndo baba. Unaweza tu kusema na kusikiliza.
Anaitwa Sisu. Huyo Sisu huyo ndo tunataka tukampime sasa. Kaesa amejifanya mabatibati anajiita yaani kwanza mmekosa majina ya kuwaita watoto eti tunamuita mtu Siso. Siso. Ndio maana anakatakata watoto. Eh? Hivi nyie mnashindwa kulea vizuri. Eh? Unajua alichomfanyia mwanangu, amemkata mkono. Kwa nini amemkata mkono na amemfanyia nini mpaka amefanya hivi?
Hivi kaka ni mzima eh? Eh? Ni mzima kabisa? Akili zako zimetimia zote? Huyo mtoto unayemzungumzia unamjua? Yaani kwa umri aliokuwa nao SISSU hawezi.
We dada, sikiliza wewe. Mimi swala la kumjua mwanao au kuto kumjua hainihusu. Nachokiangalia ni tatizo kutoka kwa mwanangu. Sawa? Kama inawezekana muite baba yake, tukae hapa chini tujadili jinsi gani ya kuisolve hili tatizo. Otherwise, muite ambulance. Achukuliwe mwanangu aende Muhimbili akalazwe, haiwezekani mtoto achechemea kwa mkono. Eh?
Mmekosa hela kula eh? Eh? Hivi nyinyi wakaka wa mtaa mnanitafuta nini mimi? Eh? Mkishamuona superwoman anapambana, anapendeza, basi huwa mnachanganyikiwa eh? Mnatafuta kiki kupitia mimi eh? Baba, njoo taratibu. Ehe, na wewe? Aya, imekuwaje?
Tulikuwa tunacheza sisi wakanivunja mkono.
Sasa unamuuliza huyu mtoto ndo anajua matumizi yake. Mimi ndo baba yake. Mimi ndo nasimamia matumizi yake na maisha yake yote mimi ndo nasimamia. Mimi ndo najua uchungu wake wewe dada. Usinitolee maneno ya kashfa. Sawa, nimekuja kistaarabu kabisa. Mimi mwenyewe akili zangu nazijua, zipo makarioni. Nikizitoa hapa tukigawana hapa, tutakuja kuuana. Hebu naomba mnitie mzee au kaite yako kasisi na mimi nikanyofoe mkono iwe sare sare.
Eh? Hivyo baba ni mzima kweli wewe? Wewe sio chizi wewe. Hem, ngoja nimwite huyo SISSU. Wewe unabishana mtoto mwenyewe hujamuona na akisema hajamuumiza.
Huyu naye kichaa.
Wewe SISSU.
Sisi hapa tumeomba hela. Sisi tumekuja kusuluhisha afu anasema sisi tunataka hela. Wewe una hela ya kutupa sisi? Eti superwoman. Superwoman au maraya tu. Umeshinda kukaa kwa mwanaume wako ukatulia eti superwoman. Na siku zote nyie ma superwoman ndio mnadanga tu. Mmeshindwa kukaa kwenye ndoa zenu. Oh, mimi superwoman, mimi superwoman. Mbavu zenu. Yuko wapi?
Umo ndani hata yupo, yaani hata sijui kakimbilia wapi.
Hiyo naijua hiyo. Yaani hiyo filamu hiyo tushai kucheza tu kipindi Kanumba na leo alikuwa anaigiza na mimi nilikuwepo kule. Hiyo filamu unanitengenezea. Sikiliza dada. Nilikuja kistaarabu, sawa? Na ndio maana nikawa namtaka mwanaume wako tumalizane kwa sababu yeye ndo anajua jinsi gani ya kupambana na matatizo, jinsi ya kutafuta pesa. Wewe hujui chochote. Sasa ya mwisho naongea ni kwamba huyu mtoto naenda kumkanda na mchaichai. Mkono usiponyoka tutatafutana kwa uchawi au kwa serikali. Nyoko wewe. Unanisonya?
Nini sasa?
Unanifyonza? Nakuza unanifyonza?
Nini?
Wa, nitakutandamua makofi wewe nyoko.
Wewe kaka vipi? Sasa si mambo ya watoto.
Sasa ndo unanifyonza, mambo ya watoto ndo avunjie mkono afu unanifyonza. Unanisonya?
Wewe vipi unanitishia niko kwangu? Subutu kunigusa.
Ah, wewe unatafuta sababu. Wa, nitakupasua kabisa, nitakupiga vibao hapa vya kila rangi.
Nipasue, nipasue uone.
Cheki macho kandubu. Unanifyonza mimi?
Kama wewe mzazi wa mwanao na mimi vile vile mzazi wa mwanangu.
Sasa amemvunja mkono kukula.
Ndio sasa si mambo ya watoto. Wewe kaka chizi.
Sasa ya tatu. Na ningenikamata yule jamaa yule sijui SISSU lingenikoma. Kukura mama yake.
Mama,
Wewe ulikuwa wapi?
nilikuwa ndani
Ndani ya wapi?
chini ya kitanda.
Aha. Kwa hiyo dhahiri kabisa inaonyesha kuwa ulichokifanya unakijua. Una nini wewe? Mbona unataka kuniua mimi kabla ya siku zangu? Unataka kunitoa roho? Yaani unacharuka kama umemwagiwa pupu wa mbeleni. Ah! Wewe.
Wewe unaenda. Shida ni kwamba wewe ukikutana na mimi unaga topic nyingine ya kuongea. Kaka, nipishe kwanza niondoke babu. Eh? Ah. Unajua mtu kamkaje, mtu ana changamoto gani unaanza kumsimamisha mtu purutu purutu, unataka tena kuanzia unazingua babu.
Hesabu nini nini?
Hivi unajua mimi napitia changamoto gani kuhusu kale ka usafiri kako ambako una kila saa unanizalilishia? Eh?
Kila siku yani tibu mchanga, tibu kokoto. Tibu mchanga, tibu kokoto. Hebu niache kwanza.
Wewe sikiliza. Unajua mbona mjakaa familia nzima ikakuchangia ukapata kibajaji kama kile? Yeah? Alafu sikiliza nikuambie, acha dharau. Kile ndo kinachokuweka wewe mjini.
Achana naye. Wewe unataka nini kwanza?
Unajua wewe unakuwa kama wale wa kupesha vyombo. Wanatakaga mitaji na wapa wanakimbilia kwao na chombo yenye taa moja. Sawa? Wewe kile unachokidharau ni cha kwangu. Umenielewa? Na sio ile tu, na majumba, na magari, na kile, na maisha yamenyoka hivi. Umenielewa? Watoto wangu wanasoma shule santi. Wanapanda magari ya njano, sawa? Wewe unachokidharau, mbona wewe una?
Hapa kabajaji kaanguka hapa. Bajaji imeoza ile ni basi tu, ni kwa sababu sina pa kuelekea. Lakini ile sio bajaji ya kumdhalilisha mtu. Mimi na familia babu. Usinidhalilishe kwa sababu ya bajaji ya 650,000.
Yaani wewe una akili kweli wewe?
Sasa sikiliza, tu finish. Mimi na matatizo, unamwona huyu?
Kikaragosi.
Kavunjika mkono.
Ni vikaragosi lazima vivunjike mikono.
Nyoko mwanangu huyu kikaragosi wa nyoko.
Kikaragosi ni kama nao.
Wa nyoko, sio kikaragosi mtoto wangu wewe. Mbavu nini? Kavunjika mkono. Kwa hiyo hapa ngoja ni fixed. Mambo yakae sawa, akipata tu afadhali. Mimi na wewe tutasomana.
Sasa ngoja nikuulize, huyu ni wa kike au wa kiume?
Achana naye.
Watu wana mbegu mbaya, watu wana mbegu mbaya. Yaani katoto kwanza kamekaa hivi kakono. Kama silinda edi.
Mama, mimi nimemleta mwanangu huyo. Yaani siku hizi simuelewi. Ana vituko vituko vituko. Yaani mpaka muda mwingine nabaki mdomo wazi. Yaani mimi shida yangu naomba uniangalizie huyu mtoto. Yawezekana huyu kuna kitu anachofanyiwa mimi ambacho sijui.
Sio anakuwa tu mwanangu huyu. Maana mtoto anapokuwa katika makuzi ya kubadilika, anabadilika badilika na anakuwa na vitu vya ajabu ajabu. Sio kwamba eti uone hivi ana tatizo. Mimi sijaona tatizo lolote. Hana tatizo mtoto. Hayo ni makuzi tu.
Yaani mama ndo kama huo ukuaji. Unanipasua kichwa. Yaani kichwa kinawaka hivi. Laiti kama angekuwa mtoto wa mtu, nishamrudisha zamani.
Cha kukusaidia mwanangu, nenda urudi, uje peke yako. Nitakupa vijidawa vya kwenda kujifushafusha na kufushafusha pale ndani, hata na mtoto mwenyewe utamfusha, atakaa sawa tu.
Sawa.
Haya.
Tena anapotembea kajo ngoo.
Arudi tu huyo mama yake, atakuja kuongea naye.
Kameenda wapi kaka mama? Hata dalili kama hapa kalikuwepo muda huu akaonesha. Lakini haina shida. Nitakavizia hata baadaye nitakaona tu.
Mama, si nilikwambia unanipeleka kwa mganga ukanikatalia,
Mambo mengine ni ya watu wazima. Wewe mtoto mdogo hayakuhusu. Yaani siku hizi unakaa mdomo wewe. Sijui hata umemlisi nani.
lakini mganga wako anaifanya mjanja, eti ududu akakuweke mwili sawa. Mwongo yule.
Nini?
Tuondoke mama, tunachelewa.
Wewe unajifanya unajua mambo sana eh? Hmm? Sasa utaenda nyumbani mwenyewe. Shuka.